Mashia wana Qur'ani nyingine. Leo karne hii, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa Shekhe Google. Google, hebu muulize Qur'ani ya Mashia. Google ni kipi utakitafuta ukikose? Chochote andika, Google itakupa. Leo hii anasimama mtu yadai lilm walfahm walmarifa walwai walidrak washuur. Asema mtu anasema Mashia wana Qurani nyingine. Sasa Qurani hiyo iko wapi? Iko msikiti upi? Inawekwa wapi? Kazi yao ni kuwagawa watu. Msomi unampa kitabu, anasema hiki ni kitabu cha Kishia. Billahi alaik, msomi anaogopa kitabu? Msomi anaogopa Biblia kwa sababu ni kitabu cha Wakristo. Msomi anaisoma Biblia alafu anawapinga Wakristo kwa kutumia Biblia. Msomi anaisoma Qur'ani kuwapinga wanaoamini Qur'ani. Msomi anasoma kitabu cha Kishia ili awapinge Mashia kupitia vitabu vyao, sio kuogopa kitabu cha Kishia.
Bismillahi rahmani rahim wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islam, nadhani mumemsikia huyu shekhe wa Mashia Tanzania akiwa anaeleza ya kuwa Mashia wao hawana msahafu wao, bali msahafu ni huu huu wanaotumia, tunaotumia sisi ambao ni Qur'an. Lakini anachozungumza hapa ni uongo kama walivyoelezwa na mashekhe zao, kwa sababu ukisoma vitabu vya Kishia vinavyotegemewa vinawaamrisha Mashia waseme uongo tofauti na yale yaliyokuwa katika vitabu. Sasa mimi nataka tuone yaliyokuwa kwenye vitabu. Je, ni kweli kwamba Mashia wanatumia Qur'ani hii hii? Kwa sababu amesema hapo kwamba msomi haogopi kitabu.
Msomi anasoma kitabu cha Kishia ili awapinge Mashia kupitia vitabu vyao, sio kuogopa kitabu cha Kishia.
Sasa mbele yetu tupo na kitabu hapa kinachoitwa Al-Asraru Al-Fatimiyya cha mwandishi wa Kishia ambaye anaitwa Mahmud Al-Mas'udi hadahu Allahu Ta'ala. Kwenye kitabu hicho katika ukurasa 421, sikiliza hii riwaya, tumewekea rangi hapo kila mmoja aione. Riwaya yasema, ikiwa inathibitisha kwamba Mashia wako na msahafu wao unaitwa Mashafu Fatima. Asema hivi, wa fi hadithin akhara, na katika hadithi nyingine, qala lahu rawi, alisema kumwambia yeye mpokezi, fa mushafu Fatima, ni upi huo msahafu unaoitwa Mashafu Fatima? Fasakata tawilan, akanyamaza kwa muda mrefu. Thumma qala, kisha akasema, yani mmoja katika mimamu wao ambaye inasemekana ni Jaafaru, ni Abu Jaafari, akasema innakum latabhathuna amma turiduna wa amma la turiduna, nyinyi mwaulizia vitu, mwapekua vitu mnavyovitaka na msivyovitaka. Inna Fatima, hakika Fatima bintu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makathat ba'da rasulillahi, aliishi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam 75 yauma, siku 75. Waqad kana dakhalaha huznun shadidun ala abiha, na alikuwa amepatwa na huzni kubwa ya kuondokewa na baba yake.
Wakana Jibrailu, na alikuwa Jibril yaatiha, alikuwa anamjia Fatima, fayuhsinu azaaha ala abiha, akiwa anampa nguvu kwa sababu ya kuondokewa na baba yake. Wayutayibu nafsaha, na akiituliza nafsi yake. Wayukhbiruha an abiha, Jibril akawa anampa habari Bi Fatima kuhusiana na baba yake, wa makanihi, na sehemu aliyopo. Wayukhbiruha, pia Jibril akawa anampa habari Bi Fatima bima yakunu baadaha, kile kitakachokuwa baada ya kuondoka Fatima, fi dhurriyatiha, katika kizazi chake. Wa kana Aliyun alayhi salam, na akawa Ali alayhi salam ambaye sasa ndio mume wa Bi Fatima radhiyallahu anhuma, akawa Ali alayhi salam yaktubu dhalika, akawa anaandika yale yanayozungumzwa na Jibril. Fahadha mushafu Fatima, na huu ndio msahafu wa Fatima alayha salam. Kwa hiyo huyu Shia kiongozi wa Kishia anaposema kwamba sisi Mashia hatuna msahafu wetu, mwongo. Na ametoa maelezo hapo, amesema usiogope kusoma vitabu vya Mashia, soma ukitaka kuwajua Mashia, kuwapinga, soma vitabu vyao. Tumekuja kwenye vitabu Al-Asraru Al-Fatimiyya, tumekuta hizi riwaya zikionyesha kwamba kuna msahafu kwa Mashia ambao unaitwa Mushafu Fatima, wala hatuwasingizii sisi. Riwaya nyingine ni ya Abi Busair qala, asema saaltu Aba Jaafar, nilimuuliza Aba Jaafar Muhammad ibn Ali alayhim assalam an mushafi Fatima, kutokana na msahafu wa Fatima. Faqala, akasema unzila alaiha, uliteremshwa msahafu huo baada mauti abiha, baada ya kifo cha baba yake. Maanake kumbe wahi uliendelea kuteremka baada ya kufa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumbe ile habari ya kusema kwamba wahi ulikatika baada ya kifo cha Mtume kumbe si kweli. Kwa Mashia wao wanaamini kwamba wahi uliendelea kuteremka hata baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi riwaya zote zipo katika ukurasa huo huo ambao nimeutaja hapo mwanzo, ukurasa wa 421. Mwandishi wa kitabu Al-Asraru Al-Fatimiyya ambaye ni tushamsema kwamba anaitwa Al-Mas'udi, anamalizia katika sofa hiyo hiyo asema, aqulu, nasema, yadhharu, inadhihiri, min aqwali ulamai shi'ati al-imamiyya, inadhihiri katika hizi kauli za maulama wa Kishia, wa ala ma warada fi ahadithi ahli albaiti, na kwa yale yaliyokuja katika hadithi za ahlu baiti, anna mas'alata mushafi Fatima, kwamba haya masala yanayozungumzia msahafu wa Fatima, qad tasalamat alayhi shia, wameyakubali mashia, wayuminuna bihi, na wanaamini huo msahafu, wayatabiruna, na wanauzingatia, minal mawarithi allati, ni katika urithi ambao tarakataha Fatimatu, ameuacha urithi huo Fatima salamullahi alaiha, liabnaiha ala'immati almasumina, kwa watoto wake ambao ni maimamu. Tena si maimamu tu, asema almasumina, ambao hawakosei. Wala yadhharu hadha almushafu, na hautadhihiri huu msahafu, illa bidhuhuri lhujjati ibn alhasan alaskari, isipokuwa pale atakapodhihiri yule imamu wao wa 12 ambaye anaitwa Alhasan alaskari, ajjala Allahu ta'ala farjahu, Allah amfanyie haraka faraja yake, bi'tibarihi, kwa sababu yeye ndiye anazingatiwa alwarithi shar'i, kwamba ndio mrithi wa kisheria, lijaddatihi, wa bibi yake Az-Zahara ambaye ni Fatimatu Zahara salamullahi alaiha. Kwa hiyo wanaamini msahafu huu hautadhihiri mpaka atakapodhihiri huyu imamu wa 12, kwa sababu yeye ndiyo mrithi halali wa kumrithi Fatima. Lakini swali dogo la kujiuliza, mnasema kwamba msahafu huu aliteremshiwa Fatima. Kipindi msahafu huu unateremshwa, kina nani waliupokea msahafu huo na ni kina nani waliuhifadhi msahafu huo mpaka usiweze kutolewa, uje kutolewa pale atakapodhihiri ule imamu wa 12? Kwa hiyo utagundua kwamba mashia ni majitu makadhabu, ni majitu maongo, hawana dalili za wazi, vitabu vyao ni mashhuna, vimejazwa uongo wa kupinduka mipaka. Kwa hiyo yule shekhe aliposema kwamba tusome vitabu vyao, ndio tumesoma, tumeliona hilo kwamba wewe unakataa, nyinyi hamna msahafu wa kwenu, lakini vitabu vyathibitisha kwamba nyinyi mko na msahafu wenu.